Hali gani mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana. Natumai umo mzima wa afya, nami pia namshukuru aliyeumba mbingu na nchi. Naitwa Hamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Brazil. Kwenye mitambo yuko Michael Isaya. Kuna mengi kweli kweli ya kuweza kukujuza. Kama unafahamu, msimamo ama msimu wa mwaka 2022-23 umetamatika na kila timu kuweza kufahamu ni yapi malengo yake ya msimu unaofuata. Kabla sijaenda kukueleza dhamira ya hiki ambacho nahitaji kukueleza, nikukumbushe tu kwamba Simba Fans TV tunapewa nguvu kubwa na Royalty Visa Card. Hii ni kadi pekee isiyo na makato ya mwisho wa mwezi, lakini pia inakupa fursa ya kulipia katika website mbalimbali ikiwemo kama Alibaba, Kikuu, Amazon na kadhalika. Lakini unaweza kufanya malipo kupitia hoteli, sinema, malls na vituo mbalimbali vya mafuta. Ukitaka kuwapata Royalty Visa Card wanapatikana mtaa wa Mkwepu na Samora Posta jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao 0710 10 10 10, 07 10 10 10 10. Instagram wanapatikana kama royaltycard.tz. Na leo nina mengi ya kuweza kukujuza. Wekundu wa Chalinze wameweza kufanya kikao cha tathmini katika makao makuu yao huko mkoani Pwani. Kuna mengi kweli kweli wameyazungumza, na nikwambie tu kwamba baba akifanya mtoto ni kama sheria kuweza kutekeleza hilo. Kuna mengi yamezungumzwa na baadhi ya wazungumzaji waliochangia maoni yao walikuwa na haya ya kusema.
Na ili tuamini kwamba kama kweli fanyeni bei ya proposal tu kama Costa kiasi gani, basi hiyo hela nianze kuwaingizieni mapema ili baadaye tusitafutane. Lakini ili mwende lazima mkaige wekundu wa Chalinze. Mkaige wekundu wa Chalinze. Na wakati mwingine mtu usione aibu kumuiga mwenzako kama mwenzako anafanya jema. Mwenzako akifanya baya huwezi kufanya nini? Ukamuiga. Lakini cha mwisho, mratibu mpira ni fitina. Na yule binti yule bado aliondoka.
Anatakiwa kwenye mfumo unamruhusu kuwa sasa umefika wakati wewe katika makubaliano ya mkataba unatakiwa uingize B6 kule. Tunataka huyu, tunataka huyu, na klabu yenyewe kwa sababu ina mapato yake mengine inaingiza B6. Twende tunamtaka Hazard, tunamtaka Holland, tunamtaka nani, tunamtaka nani. Sasa sisi hatujafikia huko. Lakini hapa kazi yetu sisi tunapiga maramli, tutashinda, hatushindi. Miquissone atakuja, Manzoki atakuja. Kwa maana hiyo maoni yangu ya kwanza katika eneo, mfumo wa Simba wa asilimia 49 kwa 51 tunataka kuanzia sasa ufanye kazi na viongozi wote. Kwa mfano mwenyekiti wetu Mangungu hana sauti, na sheria ya hisa dunia nzima wenye sauti wenye hisa nyingi, yani majority hisa lazima wawe na sauti. Lakini Mangungu na huyo Try Again unamtaja, Try Again ndio mwenye sauti kwa sababu yeye ni mkurugenzi wa hisa 49, ndio anatokea kule, anachagua yeye, ndio kila kitu. Sasa twende kule, inatakiwa Mangungu ndio aseme, wasikilize wale wenye hisa ndogo, kwa sasa mkataba utekelezwe katika hatua hizi. Kwa maana hiyo tukiwa tumefunguka namna hiyo, hayo mambo yanawezekana tukaenda tukafika kama Al Ahly, kwa sababu Simba ni timu nzuri mpaka sasa hivi, timu ambayo msimu umeisha watu wote tunalalamika, lakini ndio inaongoza kwa kufunga magoli mengi na inaongoza kwa kutofunga magoli mengi. Sasa huoni kama hiyo timu ni nzuri? Hapo unatakiwa mfumo ukikaa vizuri, tukawa na watu ambao wanaendesha timu kama matarajio yetu ya kisasa. Mimi naamini Simba inaweza kuwa klabu kubwa kupita hizo Mama Road na timu zingine. Lakini shida ni kwenye mfumo haujakaa sawa. Kuna watu wanachama wanapiga kelele sana katika mfumo huu. Kuna Kigwangala, kuna Adelage, si kuna nani, wanazungumza lakini hawaungwi mkono kwa sababu Simba kwenye maeneo hayo kuna unafiki kidogo. Yaani lazima tusiogope mtu. Kama kweli tunataka kuwa wa kweli, Mo sasa hivi lazima awe wazi na Simba yetu.